Bana GB 64 Simba Sports Club tumeshuhudia mara kadhaa ikishia hatua ya robo finali. Tumeshuhudia robo finali tano, shirikisho ikicheza mara moja na ligi ya mabingwa mara nne. Kwa hiyo unadhani labda Simba ina sababu wapi, inafeli wapi kuhusu kupiga hatua moja kwenda hatua ya nusu finali, takriban robo finali tano inaishia hapo?
Kikubwa ni utawala tu, yaani tutarukaruka tutafanya nini, lakini kikubwa ni utawala. Sawa eh? Kuanzia tawala zile, sawa, tawala ile ya 18 19, sawa, tawala pale zilikuwa kidogo zina ubora, ila kuna mistake ndogo ndogo walikuwa wanafanya nini, wanazifanya, lakini mistake zao zilikuwa zinarekebishika.
Ndio. Wanazifanya.
Yaani kwa mfano 18 19, angalia Simba trending yake ya kutoka kuitafuta nusu finali. Msimu wa 18 19 Simba target ilikuwa ni kuingia makundi, tukapitiliza moja kwa moja mpaka nini, mpaka robo finali.
Robo. Ndio.
Tukaja tukalifanya kosa, uongozi ule ukafanya kosa na vile vile wakaja wakamtoa, wakautoa mtambo wa magoli Emmanuel Okwi, wakamtoa na nani, na mzuiaji nyuma ambaye ni James nini Kotei.
Mashine ile. James Kotei, Iron Man.
James Kotei akaenda Kaizer Chiefs, Emmanuel Okwi nadhani alienda Misri baada ya kutoka kwenye AFCON ya 19, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Pale walifanya kosa. Tukaja msimu ule, msimu wa pili tunaingia kwenye nini? Kwenye klabu bingwa, kama unakumbuka tukatolewa na nani? Na UD Songo.
Songo.
Si umeelewa?
Hapa Benjamin Mkapa.
Ina maana kuna kosa lilifanyika, tukatolewa, yani tumetoa mtu anayeongoza kwa magoli na mtengenezaji Emmanuel Okwi na mzuiaji ambaye ni namba 6, ndo backbone ya nini ya timu.
Moja moja. James Kotei.
Lakini wale viongozi wale ni welevu, tuliongea wakatusikiliza, especially mimi niliongea sana. Umeelewa? Wakatusikiliza, walivyotusikiliza wakatuletea kina Flago Oliveira.
Oliveira, Brazil yule.
Umeelewa? Akaja akaziba pengo la nani? Pengo la James Kotei.
James Kotei.
Umeelewa? Midfield pale akaongezwa mtu anaitwa nani? Shebu. Msimu ule ule akaja akaletwa Miquissone dirisha dogo, akaja kuziba nafasi ya nini?
Luiz
Ya Emmanuel Okwi. Tukamsahau Emmanuel Okwi.
Okwi.
Si umeona?
Ndio.
Timu ikawa imefanya nini? Imejijenga. Si umeelewa? Akaongezewa tena akina Hassan Dilunga. Timu ikawa iko very strong.
HB.
Tukatoka pale. Ile timu ndio inakuja kukutana na Sevilla kama unakumbuka.
Kina Meddie Kagere.
Kina Meddie Kagere wakaongezwa pale, akaja Meddie Kagere, likaletwa Onyango.
Mzee wa kuzima jicho.
Umeelewa? Tukawa na timu strong. Ndio tunaenda msimu wa pili, sawa wa 21 20 ngapi? 22 ndio ile tunafanya nini sasa? Tunakwenda tena robo finali. Msimu ule kwenye kundi tunaletewa National Al Ahly, tunaletewa na nani? Tunaletewa AS Vita, wanarudi tena ametolewa JS Saoura akaletwa El Merreikh ya Sudan na Simba. Simba anaongoza kundi kwa point 13 National. Yaani tumefuzu tukiwa na mechi 4. Ingawa leo vyombo vya habari, wachambuzi, nyinyi waandishi wa habari mnaisifia Yanga sio imefuzu ikiwa na mechi moja. Simba ilifuzu imecheza mechi 4 tu. Tumeanza na AS Vita anachezea chuma moja nyumbani kwake. Tunarudi hapa tunakutana na National anachezea chuma moja. Sio umeelewa?
Hapa nyumbani.
Tunapandisha juu tunaenda Sudani na El Merreikh ya Sudani. El Merreikh bora, sio hii El Merreikh hii. Wanacheza na nani na Yanga hii.
Na Yanga.
Washapotea. El Merreikh ya moto. Nani kocha alikuwa nani? Alikuwa huyu nani? Nasreddine Nabi. Tunaenda sare pale pale bila bila nyumbani kwake. Hiyo Manula majeruhi anakaa Beno Kakolanya golini. Tadeo Lwanga yuko katikati pale. Ngoma bila bila hiyo engineer.
Engineer msomi mwenyewe.
Umeelewa sijui? Simba tunapata pointi ya 7. Tunarudi hapa tunageuza na El Merreikh tunampiga goli 3. Tunapata pointi 3, jumla zinakuwa 10. Simba ameshafuzu. Kabakisha mechi hizi.
Mbili.
Leo eti anaambua Yanga eti kafuzu kabakisha mechi moja. Naona sasa wachambuzi walivyokuwa wana hizo. Yaani vichwa vya wachambuzi sasa hivi, vichwa vya waandishi wa habari sio inakuaje, hawafuatilii, hawaweki vitu kichwani.
Hawafuatilii.
Simba imefuzu ikiwa na mechi 4. Yaani sisi tumefuzu National na pointi 4. Sisi tunafuzu. National na pointi 4. Sisi tayari tumeshafanya nini? Tumefuzu. National akacheza kesho yake akapata pointi 3 akawa na 7. Ndio tunatoka sasa tunafanya nini? Tunamuita AS Vita tena. AS Vita anacheza chuma 4. Anazalilishwa mpaka Ibenge anarudi kwao, anafukuzwa. Timu ya taifa ananyang'anywa na AS Vita wanamfukuza. Umeelewa? Simba ina point 13 ndio tunatoka tunaenda zetu wapi?
Kaenda Al Hilal kule.
El Hilal na National Al Ahly. Ndio tunaenda kule tunafungwa kigoli kimoja tena kwa tabu. Mimi ndio maana yani kitendo cha kufungwa 2-2 kule leo imeniuma, tulishatoka huko Simba. Umeelewa? Yaani National kafa hapa, tunakwenda kule tunafanya nini? Anatufunga 1-0 tena kwa tabu, goli la utata. Umeelewa? Sasa nini kifanyike kuirudisha ile Simba yetu?
Ndio.
Uongozi ule ukafanya tena mistake, tukaenda tukacheza na Kaizer Chiefs nusu finali na ni robo finali. Tukaenda kule tukapigwa chuma 4. Uongozi umelizika kwamba tushaenda robo finali, target tumefanya nini? Target ilikuwa robo finali imetimia. Tumeenda kule tumejisahau, tukafanya nini? Tukafungwa chuma 4. Lakini angalia ule uongozi ulivyokuwa madhubuti na timu ilivyokuwa bora na benchi la ufundi lilivyokuwa bora chini ya Daros. Tunakuja hapa tunamtia chuma 3. Ni uzembe tu wa wachezaji, Mugalu alimanusura.
Almanusura.
Tofauti ni goli hili. Umeona hii training hii? Tumetoka kucheza robo finali na TP Mazembe. TP Mazembe kachukua pointi 4 si moja. Na goli 4-1. Tunakuja na Kaizer Chiefs si pointi 3 na wao pointi 3, goli 4-3, tofauti ni goli hili.
Moja.
Tunacheza tena robo finali. Uzembe ukafanyikia pale, akauzwa Mix, akauzwa Miquissone, akauzwa nini Chama.
Chama.
Sasa hapo ndo Try Again anaachiwa majukumu na nani? Na Mo. Yaani Mo anamwachia timu nani? Try Again. Kwamba jamani mimi nina majukumu, Try Again ka hapa ndo kamlisisha kile kiti. Mangungu naye anakuja, anakaa pale, ndo anauzwa Chama, anauzwa na nani?
Analetwa Sakho hapa,
Na Miquissone.
mbadala wake tukamwona Miquissone, Sakho.
Umeelewa? Tukaletewa sasa kundi la ameuzwa wachezaji wawili, tukaletewa kundi la wachezaji.
Alikuja Sakho, Kanuti, Banda,
Sakho, Kanuti, Banda, umeelewa bwana? Akaja na nani? Duncan Nyoni. Si umeelewa?
Dakamioni,
Wakaja wachezaji wengi tu. Kina Anasoloka Pama, si nani nani, wachezaji 9.
Kiombo.
Umeuza wachezaji wawili, unanunua wachezaji 9 wa nini? Wewe ukiwa maskini, mfano kama mimi taratibu zangu za kimaisha, nikiona bwana leo nataka nile chakula kizuri, mimi napiga deshi asubuhi. Asubuhi sili. Nakuja kula mchana. Kwa hiyo hela ya asubuhi kama nilikuwa ninywe chai buku jelo au buku mbili, mchana sina kula tena buku mbili. Nikicompile ile nakula kitu ninachokitaka 4,000. Ndio uongozi wa Simba unatakiwa utumie staili hii. Hatuna uwezo wa kushindana na hivi vilabu vikubwa kwenye kununua wachezaji kwa hela nyingi. Ila sasa kama unasajili wachezaji nane, siku hizi nunua wachezaji wawili au watatu. Mfano hichi kikosi kile cha kina Miquissone, sikauzwa Chama na Miquissone. Pale unatafuta mashine mbili za kazi. At least wakupe 80% ya Miquissone, 80% ya Chama.
Mbili.
Unaleta pale.
Tunatumia akili.
Unatumia akili. Au hii timu iliyocheza robo finali na Wydad Casablanca msimu wa mwaka jana, si wachezaji wote walibaki kasoro Onyango. Unasajili wachezaji watatu tu. Achana na ile upukupuku wote, wachezaji 7 unaleta wa nini? Wachezaji watatu au wawili tu. Lete pale. Lete namba 9 iliyokuwa bora. Leta kiungo mzuiaji mmoja na beki mmoja. Yaani ule Shemaloni unatafuta pale midfield katikati, unatafuta na striker mmoja, unawaleta pale. Wa gharama kubwa. Kwa hiyo tayari ile mishahara ya wachezaji 8 unataka kusajili nane, unaisqueeze ile, unadili na wachezaji watatu, unapata wachezaji waliokuwa bora. Leo hata Ulaya tujifunze. Uwezo ukasikia Real Madrid kasajili wachezaji 7 kila msimu. Sasa huo mpira huo, Liverpool ushamsikia kasajili wachezaji 6 7.
Hapana.
Wachezaji wamezidi sana ni watatu, lakini ni wawili mmoja. Man City umeona goma lile limeingia Haaland tu pale.
Haaland tu.
Moja kwa moja wamechukua na nini? Na klabu bingwa ya Ulaya. Mchezaji huyu akili.
Moja.
Lakini leo unachukua mchezaji rundo ya kazi gani yote? Umeelewa? Kwa hiyo timu imeanza kuharibika kuanzia pale sasa. Ile tulivyotolewa na nani? Na Jwaneng Galaxy, anauzwa Chama, anauzwa Miquissone, tunaletewa wachezaji chungu mzima, timu muunganiko haina. Umeelewa? Mwalimu wetu yule yule yupo Darota tufikisha robo finali, lakini wachezaji wengi ni wapya. Wale wachezaji kikosi alichokitengeneza yeye tayari kishafanya nini? Wameingia watu wapya, mfumo unakuwa unawakataa. Timu inapotea, tunaenda kutolewa na nani? Na wale na Jwaneng Galaxy.
Wale makilikili wale.
Tunawafunga 2-2, tunakuja hapa Makirikiri anatutia chuma tatu.
3-1.
Hapa hapa tunadondokea shirikisho. Shirikisho tunakwenda tuko na Pablo. Darosa akafanya nini? Wakamuondoa. Yaani umeshamsajili, umeshambomolea timu, alafu unamuondoa. Wanatuongopea kwamba wao mwalimu kaamua ajiuzuru mwenyewe. Yaani tabia zao ndio hizi za uongo uongo.